Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na Sheikh Msakuzi, wengi wanamfahamu kama Sheikh wa Simba. Sheikh, kwema?
Wema bwana, vipi hali?
Kwema, wanasemaje?
Tunashukuru Mungu bwana.
Wewe umekaa kinyonge.
Ah, kinyonge tunajua aliyotokea che. Lazima uwe kinyonge.
Okay.
Ndo maana yake.
Lakini unaambiwa kwamba tajiri mwenyewe kauli yake kubwa anakwambia pesa ziko benki, zikitoka wana Simba mtafurahi. Hatimaye juzi mmekanyagwa tena kwa mara nyingine tena.
Ndio maana yake sasa, ndio maana hela ziko benki tumekanyagwa. Kwa hiyo hilo ndio tafadhali yake yani.
Ndio?
Kwamba hela ziko benki tumekanyagwa kwa mara nyingine. Sasa uniambie hela ziko benki tufanyaje?
Zikitoka mtafurahi.
Zikitoka ziende kwa nani?
Kwenye usajili.
Sasa usajili wenyewe ndo tushapigwa, tunaenda wapi?
Mmepigwa usajili?
Eh?
Mmepigwa.
Sasa usajili tunamuona pale mchezaji aliyochukuliwa kimataifa.
Nani?
Doumbia si Doumbia.
Teka la boli.
Anafanya kitu gani?
Teka la magoli.
Anafanya kitu gani?
Anafanya kazi kubwa.
Hakuna cha kazi. Kwa jinsi anavyofanya mle uwanjani, kazi kubwa anafanya. Lakini mimi tu kwa tafadhali yangu mimi. Yaani bado mapema kwa sababu madirisha bado hajafungwa, wamrudishe kwao.
Nani Doumbia arudi alipotoka.
Ndio maana yake. Arudi tu.
Yeye mtaki.
Shehe, iwezekani jeshi linapambana. Ushanielewa sisi ninachokizungumzia hapa? Watu wanaumia. Alafu leo unakuja kumwambia mkuu, bwana tuache hawa kwanza wapige push up. Watu wanakufa ujue. Tuache wapige push up. Tunawapa mafundisho leo.
Sorry.
Leo kuna watu wanazungumza kabisa tumpe muda. Tumpe muda. Tumpe mtu muda ndani ya ligi. Wewe umekuja kufanya kazi, tukupe tena na muda, kazi mbili.
Watu waondoka na kikombe leo upewe muda.
Kwa hiyo tuje kukufundisha bolu hapa Bongo. Kitu hakiwezekani blaza.
Labda hajazoea mazingira.
Nasemaje, kitu iko hakiwezekani. Mazingira wapi? Umeanzia huko Rwanda. Vile vile unadeshi watu wanaondoka naye, ndo baraka alizoumbwa na Mungu. Akideshi tu akigonga watu, watu linakuwa goli upande wake. Tumeona ni Rwanda, tumekuja kuona hapa katika hii mechi ya nani ya majaribio, tumekuja kuona tena kwenye dabi, ni hivyo hivyo. Mistake yake hiyo hiyo. Anadeshi akigonga miguuni mwa watu, watu walete, watu wanachukua ushindi. Sasa unataka huyo mtu paka akufikishe wapi? Tufe? Chukua, rudisha kwao. Pata ni sadaka lawe tu, ulichoutoa ushalizika nacho.
Unataka arudi akalime mpunga.
Rudisha nyumbani kwao blaza. Sio kusema mchezaji kwanza sasa hivi hatutaki kusema swala mtu tunamjaribu. Swala la kusema tunafanya majaribio hatuyataki.
Hilo swala mchaki kabisa.
Swala la majaribio hatulitaki. Simba tunataka kazi, na kama inavyoitwa nguvu moja basi iwe nguvu moja kweli. Sio nete mchezaji alafu tuje pale kwenye timu, sawa, tuje kufanya majaribio. Tungemsubiri kabla kipindi kile mechi zimekwisha, chukueni mchezaji, nenda naye kambini, kafanyeni majaribio. Sio sasa hivi kwenye vita hapa. Uniambie mchezaji anakuja kwenye majaribio, vita vimeanza hapa.
Ngao imeenda.
Na ndio vita yenyewe ngao ya jamii.
Tumpe muda. Wachambuzi ndio wanakuambia sasa mwalimu.
Siku zote, siku zote ndugu yangu, ngao ya jamii inatizamwa na watu. Na ndio maana unakuta uwanja watu wana float. Watu wana float. Lakini leo ngao ya jamii mara tano si mara sita inakutoka mikononi mwako. Wewe bado mdogo. Mimi Simba damu che tena naumia. Umechezwa juzi lakini mpaka leo naumia. Na naongea maneno haya naumia kweli.
Unaumia tena.
Sijui umenielewa? Naumia. Yaani naweza nikavunja hata hizi maiki za nyoka kwa sababu naumia hata neno la nyoka nataka kuzungumza. Na ningejua Kiingereza ningeongea Kiulaya kitupu hapa. Ili kifike mbele.
Kufungwa tu.
Sasa kufungwa unafiona ika timu yako na ikawalinzi maana yake ni? Na bora ningefungwa na Pamba kuliko nifungwe na Utopolo kila siku.
Itabidi viongozi walijue kwamba watu wanaumia.
Ni kitu hakiwezekani na wanajua ila kusudi.
Viongozi wanajua kama watu wanaumia.
Sijui umenielewa eh? Sisi so wanakataa kuvaa jezi. So wanakataa kuvaa jezi. Lakini si jezi zikitoka tu watu wa kwanza sisi tunaambiwa tununue jezi. Lakini wao wakurugenzi waliokuwa pale ndani mwiko wao havai jezi. Niambie tutafika blaza?
Mangungu.
Sijui mimi tutafika.
Utafika.
Kama umuheshimu Simba, muheshimu na Dairuti basi anatoa hizo jezi. Hata siku moja iweke begani hapa. Sawa? Lakini we hutaki hata kuiona. Tena unakaa ubavu mmoja kwenye watu. Bega moja liko kwenye kuchimba, bega moja liko mbele. Sasa vile unavyotaka kuchimba na timu ndio inachimba hiyo.
Pesa ziko benki. Sema mwalimu katua huku watu wanabaki kombe.
Alafu hiyo ndio aibu, mchezaji anakuja kufuatwa kambini. Kambini kashajua tuko lote la kambi. Kashajua mchezo wote tunaenda kuufanya. Mchezaji anaenda kunyakuliwa, Anaenda tena kuingia timu hiyo yenye vita.
Hivi ilikuwaje? Maana anafanywa utambulisho ilikuwa ni saa 9 usiku, ina maana chakula cha usiku mlikula naye inaonekana.
She, mimi sikufichi bwana, ule ni uzembe. Na sasa hivi kadri tunavyokwenda kwenye hizi timu mbili hizi, vijana watatuharibia. Simba na Yanga iwage vile. Si unanipata sina tukizungumza?
Uelewa?
Simba na Yanga ndugu yangu, najua umezaliwa wepesi wepesi hapa katikati 94 94, lakini Simba na Yanga haiwi vile. Vijana wanaipoteza hizi timu. Na jinsi wanavyopoteza wajue kabisa hizi timu hizi zina washabiki. Na ushabiki wa kwenye timu utoki, ila bali unasusa tu. Sio, umeelewa eh? Lakini wanaziendesha kimasilahi yao.
Nani?
Sio sika hizi timu wanaziendesha kwa masilahi yao.
Yaani kuna baadhi ya viongozi pale Simba wanaendesha kwa maslahi yao.
Ndio maana naozungumza. Leo katika jamii ukisema kama hili swala unaoniuliza, pesa zipo tukatoe benki. Wakati mwenyewe umeangalia timu yako bado, alafu unaongea kwenye umma pesa nikatoe benki.
Kwa nini usijazo mfukoni?
Eh?
Kwa nini usije nazo?
Wala sio kuja nazo. Kwani usiangalie timu yako ilivyokuwa mbovu? Na ubora wa timu sikushinda. Sawa? Na kushinda kwa nyewe tunataka huyu mpinzani wetu kila mwaka anachukua ngao ya jamii. Na sisi hela blaza tunazo benki, watu waambie tu. Sawa? Na sisi hela tunazo benki, watu waambie tu kwamba kuna shida, watu wekee kofia, tumiminishe sisi.
Hilo swala la hela ziko, swala la hela ziko benki ndio kazungumza.
Kwa sababu tunaumia. Na sisi tunazo benki. Yaani jibu ni hilo. Na sisi hela tunazo benki. Kinachotakiwa weke kofia, tupige mchango.
Kwa hiyo yes, sisemi tu hela ziko benki.
Ndio maana yake nazungumzaje? Hela na sisi ziko benki. Lakini tunataka tujue matatizo ya pale yanayotokea, shida nini? Kila mchezaji anakuja majaribio. Kila mchezaji anakuja majaribio. Hii bwana tumechoka.
Ukija kuangalia kabla ya dabi kupigwa hapo juzi, tulizungumza na Magori wakati anaingia kwenye hiyo mechi. Tukamwambia swala la Selemani Mwalimu imekuwaje kaondoka huko, anakuambia mchezaji wa kawaida tu huyo. Mchezaji gani wa kumpa kulipa bilioni sijui kwa mkopo kweli? Kwa mchezaji gani? Ina maana ni kama vile walikuwa na matumaini na Doumbia, ndio maana akasema hana shida, Doumbia yupo, ina maana.
Unajua kwanza binadamu usimfananishe na binadamu mwingine. Hilo ni kosa. Binadamu ukamwambia wewe ufai, hilo ni kosa. Selemani Mwalimu bonge la mchezaji.
Kwa kauli yake inaonekana vile kwa anamtegemea sana Doumbia, inaonekana atakava nafasi ya Mwalimu.
Ndio nakwambia sasa, Selemani Mwalimu ni bonge la mchezaji. Huwezi kumfananisha na Doumbia, na Doumbia huwezi kumfananisha na Selemani Mwalimu. Sijui umeelewa eh? Lakini ni bora. Ni bora 99% tungebaki na timu yetu tunaoijua. Sio eh?
Ile ile.
Ndio maana yake.
Msingeongeza chochote.
Tungebaki pale kwa sababu ndio tulikuwa tushatengeneza msingi.
Kwani
Tushaweka kozi nne, sasa unasubiri nini?
kwa msingeongeza chochote, msikie chochote.
Kila mwaka tulikuwa msingi hatuna. Sawa, nyumba ina msingi, tukavunja yote tumejenga msingi. Sawa eh? Leo umebomoa kipaa. Sasa unaambia unataka ni kuchunguliwa nje au kuchungulia nje?
Mwalimu kaondoka.
Umeniletea huyo Dumbi sasa, Dumbi. Dumbi anataka naye tumpe majaribio kwanza. Na kauli kaitwa mwenye mdomoni kwanza, niacheni kwanza. Eh? Hivi kweli?
Kwa bora ni afadhali timu yenu ya msimu uliopita, bora ingebaki vile na Selemani Mwalimu pia angebaki.
Yaani nasemaje, 99% timu yetu ilikuwa tayari. Na ndio maana siku moja nilikwambia Kamala, mimi bado nalia tena na Kamala. Ila Simba kosa lao, mimi nasema kuna kitu kimoja tu. Hii tuongee uwazi. Simba ukiitizama, sisi wazee wa zamani bwana, Simba ukiitizama hivi unaona kabisa kuna mtu wa mwisho. Sawa? Kuna mtu wa mwisho kabisa, majibu yao hayawi stahiki na wachezaji wake.
Anastaki na wachezaji wake.
Mimi nakueleza ile swala. Kwa sababu gani? Eh? Hebu muangalie huyu mchezaji, hata kama sio wewe. Wewe hivi uje kuambiwa wewe kwa akili yako kabisa. Usicheze mpira blaza, usicheze mpira. Lakini muangalie Dumbi sasa, mpe dandana apige.
Anapiga.
Eh?
Anapiga.
Apige wapi?
Unajua kuya dada.
Control ijue wapi? Mchezaji wa kwanza kwanza pata potea hata kama umegewa galasa. Apige dandana kwanza, da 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 kifuani baba, ajui. Mimi sinakwambia.
Wewe. Wewe mbona kama hadi dada hajui?
Mimi sio kwamba nakwambia kitu gani, mimi nakwambia ukweli.
Mpaka dada hajui.
Ajui.
Kwani si nimeifuatilia mimi, nimeona wako kwenye mazoezi. Ile piga nikupige, ile piga nikupige.
Sasa anajua.
Hawezi, mzito.
Sasa anajua nini?
Mzito eh?
Anajua nini?
Tunataka mfungaji anaoshinda na kichwa.
Kwa hiyo anajua kupiga kichwa.
Ye kichwa tu.
Miguu haizi.
Hakuna kitu. Kwani Kadeshi mara ngapi watu wanapokonya? Juzi imepigwa bonge la cross, imepigwa na Chama. Sawa? Kipindi anapompigia ile cross blaza, Chama sasa anaingia na wako wawili tu. Ye na Chama. Kapigiwa Dumbi, Chama kaingia. Chama hajafika ile sehemu. Dumbi kalipeleka kule kule. Chama anakuja kustuka mpira unangonga mgongoni. Sasa utaniambia kitu gani? Na lilikuwa ndo goli lile, goli ambalo tulikuwa tushajishika kichwa hivi goli. Chama akatoa, Chama mabeki wanamfuata Dumbi, Chama kaingia, Dumbi aipige cross, hajafika Chama.
Mpira ushatuoga.
Kwa hiyo namuona ana pressure za miguu. Yaani mimi nakueleza hiki kitu sio kwamba nakwambia mimi mpira na ufahamu vizuri. Dumbi ana pressure za miguu.
Sasa inaelekea ukamtibu wewe.
Sio kumtibu. Ndio maana nakwambia kabla kumtibu atoke.
Atoke kwanza.
Atoke kwanza akae pembeni kwa sababu anaumia sana, kaa pembeni anatibiwa. Sio acheze vile ulemavu.
Kwa hiyo ni kama vile kwa upande wako inaonekana kama vile bado uelewi ni kwa nini mmemwacha mwalimu kambakisha Doumbia huko.
Mimi naumia na ndio maana kila mahesabu anayofanyaga mimi naumia, nakwambiaga kabisa nachokeleketu. Selemani Mwalimu bonge la mchezaji, na huyo alosema eti amemchukua sijui yuko kitu gani, yuko hivi na hivi. Huyo hafai katika dunia. Na hawezi kujua ubora wa Selemani. Selemani Mwalimu amemchukua kaenda kucheza Uarabuni.